Dozen Selection.
Ngoma yako ya mwisho Haachi 2018 nadhani.
Hatuna.
Okay.
Baada ya Haachi kuna nyingine Hatuna.
Okay. Baada ya hapo sasa ndo ikawa kimya. Malaika ameacha muziki au iko vipi? Kwa sababu ndo swali ambalo watu wengi wanajiuliza.
Yeah. Malaika hajaacha muziki. Yes, na najipanga pia kuja na kazi zingine mpya, kwa hiyo wakae tu tayari, wakae karibu na simu zao na redio, watapata kusikia kazi mpya.
Okay. Watu walikutabiria makubwa sana kwa sababu ulikuwa unafanya vizuri kwa kipindi kile pale, lakini baada ya kuwa kimya design kama ukawa umedisappoint watu na nini. Mara nyingi wasanii wakiwa kimya, wakishafanya kazi kubwa wakahit na nini, wakiwa kimya kurudi na kuwa ni ngumu sana. Umejipanga vipi? Kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana wanafanya muziki, watoto wa kike pia wamekuja kwa wingi sana. Umejipanga vipi sasa kurudi kwenye game?
Kujipanga ni kufanya kazi nzuri, kwa sababu shabiki, wasikilizaji wanataka kazi nzuri, wanataka kusikia kazi nzuri. Kwa hiyo hicho ndo naweza nikasema kwamba ninacho fight sasa hivi ni kutengeneza kazi nzuri kuliko zilizopita. Yeah.
Watu wanadhani kwamba baada ya Lulu Diva kuja na kuanza kufanya kazi ama muziki ambao kama wewe ulikuwa unaufanya ule ndio ukakufanya wewe labda upate challenge ukasema ngoja kwanza nisubiri kwanza alafu nione itakuwa vipi. Ni kweli Lulu Diva alikuwa na kuchallenge sana au kuna vitu vingine ambavyo labda ukaona kama hivi unavyosema kwamba nijipe break kwanza nisome game inavyoenda, au iko vipi?
I think kuja kuangalia, nimeanza kupumzika mziki kabla Lulu Diva hajaingia kwenye game.
Okay.
Yeah, ilikuwa kama miezi 6 nafikiri kabla. Kwa hiyo sidhani kama hiyo ni kitu ambacho kinaongelewa labda ni ndivyo kilivyo. Hapana. Labda wananifananisha hivyo kwa sababu labda Lulu Diva anafanya kazi kama za kwangu, labda flavor aliyokuwa nayo pia inafanana kama mziki wangu, which is a good thing kwa sababu mimi najivunia kwamba tunakuwa wengi kwenye flavor ambayo mimi niko nayo. Yeah.
Mesen Selekta ni mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kazi sana na ni mtu ambaye mlikuwa mkifanya kazi, yani kazi inaonekana kabisa kwamba Malaika yes hapa amefanya kitu kizuri. Ukaribu uko vipi kwa sasa hivi?
Mimi na Mensen tumefanya kazi moja tu ya Sare Sare, na tulikutana kwa sababu yeye ni producer na mimi nilikuwa nataka kufanya kazi na akawa yuko tayari kufanya kazi na mimi.
Okay.
So hapo ndo tulikutana mimi na Mensen Selekta. Baada ya kazi, yeah, tunawasiliana kama watu wengine ambao wanaweza kuwasiliana.
So tutegemee labda katika comeback yako unaweza ukafanya pia tena kazi na Mensen au
Sijajua kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi mimi kama mimi, lakini sasa hivi nina watu ambao watakuwa pembeni yangu wakinisupport na kuangalia kazi zangu zitaendaje. Kwa hiyo maamuzi sasa hivi sio ya kwangu mimi peke yangu, yatakuwa yanajumuisha na watu wengine ambao nafanya nao kazi. Kwa kama wataona ni vema mimi pia kurudiana na Mensen Selekta kufanya kazi, na mimi sina, mimi ni nani niseme hapana. Yeah.
okay. Kuna watu wengi sasa hivi wanafanya mziki na kazi zao zinaonekana, kazi ni nzuri na nini na nini. Umekuwa kimya na watu wanatamani kukuona unarudi. Labda katika comeback yako ni mtu gani labda ungetamani kuanza naye sasa kufanya naye kazi, labda tuseme labda kama ni collab umshirikishe na nini, labda ni mtu gani au ni mtu gani wakati wewe sasa ndio umepumzika huo unamsikiliza sana kazi zake?
Kwa bahati mbaya hata mtu ambaye nampenda sana na namsikiliza sana ni mtu ambaye sijui ameacha naye mziki au sio amekaa tu.
Sijui ameacha naye muziki kama wewe yani.
Hapana, kuna watu wengi ambao wameacha mziki na of course ni kitu ambacho kinaeleweka.
Okay.
Mimi nilisema hapo awali kwamba sijaacha, ila nimetake break kwa ajili ya kujipanga kufanya kazi nzuri zaidi.
Okay.
Mtu ambaye namsikiliza sana na nampenda sana, nafikiri ambaye pia alinivutia zaidi kuingia kwenye game ni Sha.
Okay.
Yeah.
So ndio mtu ambaye labda unatamani na bado unaendelea kusikiliza kazi zake.
Yes, natamani yani kama angekuwa anarudi au nikakutana naye anikubalie kufanya naye kazi.
Huenda baada ya hii interview akaona na akatamani na yeye sasa kurudi kama vile wewe ambavyo unatamani. Tunaona kwenye muziki sasa hivi kiki zimekuwa nyingi, watu wakitaka kufanya kuachia kazi, watu wanafanya kiki, watu wanafanya hivi na hivi. Katika miaka yako ya muziki, wakati unafanya muziki, ni kitu gani ambacho labda ulikifanya ili tu boost kazi yako?
Hapana. Sijawahi kufanya kiki.
Mbona umecheka?
Nimewaza yani kwa sababu inabidi utoe jibu ambalo liko sahihi. Sijawahi kufanya kiki nafikiri.
Okay. Na kwa jinsi ambavyo unaona, kwa sababu nadhani unafuatilia na unaona kiki hizi ni kitu kizuri kwenye muziki, kinakuza muziki au ndio kinaendeleza labda kushusha muziki, au iko vipi kwa upande wako?
Kiki duniani kote zipo, lakini naweza nikasema kwamba wenzetu wanafanya kiki kwa sababu wana kitu fulani wanakileta kwenye jamii. Mfano mtu anafanya kiki kwa sababu anatoa product fulani, anatengeneza ile attention ya watu kumwangalia yeye, na ndipo analetea ile product. Lakini kwa bahati mbaya sana kwetu sisi tunafanya kiki kwa sababu tunatoa tu muziki. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inafanya kwamba muziki wetu uonekane ni wa kawaida sana na kuchuja haraka kwenye game zetu za muziki. Yeah.
So yani kwa kweli yani kiki bana haifai kabisa kwa hapa.
Yeah, nilivyozungumza mwanzo ni kwamba kiki wenzetu wanafanya, lakini wanafanya kwa maana kubwa kwenye biashara. Na muziki pia ni biashara, lakini sidhani hizi kiki za kila siku kwangu mimi nasema kwamba mimi ninavyoona kwamba si kitu kizuri.
Okay. So tusitegemee kumuona Malaika eti alikuwa kimya, sasa akirudi tutegemee kuona ba amefanya jambo fulani ili kazi yake yetu, tusitegemee kabisa.
Yeah. Da. Mimi sio mtu wa kiki, na sitegemei kufanya kiki, lakini niweze kusema tu kwamba mimi binadamu na wengine sio kiki. Wengine unakuta labda ni kitu kweli kimewatokea, lakini kwa sababu jamii imeshachukulia kwamba wasanii wengi wanafanya kiki, kwa hiyo na wao wanasema kwamba ni kiki. Kwa hiyo kwangu mimi pia inaweza ikanikuta kwamba nikafanya kitu ambacho watu jamii ikaona kwamba amefanya kiki kwa sababu ya muziki. Unakuta ratiba zinaingiliana, kuna tukio limetokea na labda wanategemea kutoa kazi, ikaonekana kama ni kiki. Kwa hiyo sitaki kuapa mbele ya watu kusema kwamba sitofanya kiki, sio kwa kufanya kiki, lakini ni kwa ratiba kuingiliana, labda kuna kitu kimetokea alafu na kuna kazi inafuata.
Okay. Nilikuuliza kuhusiana na msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi. Sasa tuje kwa producers. Producers wamekuwa wengi, wanafanya kazi nzuri na tunawaona. Kwa wewe sasa, kwa sasa hivi labda ukisema naingia studio, ni kwa nani sasa utaenda?
Maproducer wako wengi na ni wazuri of course, wengine ni wapya, kazi zao zinasikika zikiwa nzuri sana. Siku zote nakuwa na wish sana kufanya kazi na Maneke. Yeah, na nafikiri tumeshawasiliana sana, lakini ratiba zetu tu ziko tofauti. Yeah, ni mtu ambaye na wish naye. Though kuna maproducer wengi wazuri na natamani kufanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni umesema kwamba sasa hivi umejikita sana kwenye masuala ya kijamii. Kwa nini kwenye masuala ya kijamii baada ya kupata break na nini? Kuna vitu vingine vya kufanya, lakini kwa nini ukaamua kwamba uingie katika masuala ya kijamii?
Well, likizo yangu ama break yangu haikuwa rasmi kwangu. Kuna tukio ambalo lilitokea nyuma ambalo watu wengi labda wanaweza kuwa wanalifahamu. Si wote, lakini labda watu wa media wengi wakawa wanalifahamu. Ambalo kwa wakati huo sikuweza kuendelea na muziki kwa sababu nilihitaji break ya akili na mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo katika ile hali ya kwamba nitumie break kukaa nyumbani, nafikiri nakuwa bored sana.
Tukio hilo ndio lile la kunyang'anywa nyumba na gari.
Sielewi kwa nini watu wanalisema kwa kunyang'anywa nyumba, sijui gari, si ni vitu gani. Ase kwangu huwa vinani put off sana, lakini niseme tu kwamba vyovyote vile watu wanavyofikiria.
Basi labda unaweza ukaliweka wazi kwamba haikuwa vile, ilikuwa hivi, ili watu sasa wajue kwamba okay, hakunyang'anywa, labda alichukua tu mwenyewe.
Hapana, unajua kitu kimoja watu wanatakiwa waelewe, mkiwa mpo kwenye mahusiano, unapomfanyia mwenzako kitu sio kwamba unafanya ili baadaye aweze kulipa. Umeelewa? Sidhani kama kuna mahusiano ya hivyo. Hayapo. Kwa hiyo chochote kilichotokea basi kilifanyika kwenye jina kubwa la upendo. Lakini kwa sababu kuna vitu havijaweza kuelewana baina mimi na yule mtu, labda chuki ilichukua uwanja mrefu sana. Si umeelewa? Kwa hiyo watu kusema kwamba sijui imekuwa hivi imekuwa hivi, nafikiri hii ni kuchukua kwenye nafasi yako pia. Wewe pia una mahusiano. Sidhani kama unamfanyia mtu ili aweze kukulipa. Umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea ni kimetokea. Na kwangu mimi vile vitu havikunichanganya sana. But violence ilikuwa ndani yake. Yeah. Na ndio maana ni take break.
Okay. Ndo baada ya kuchukua break sasa ndo ukaingia kwenye masuala ya kijamii. Ni kitu gani ambacho kilikuvuta sana ukasema ngoja break yangu mimi niingie huku kwenye masuala ya kijamii?
Mimi ni mtoto wa kike na I think katika muda ambao nimeutumia niliangalia sana changamoto ambazo zinawakuta watoto wa kike, wakina mama, mtu yeyote ambaye ni mwanamke. Kwangu mimi nikaona kwamba kwenye jamii yetu ya Kiafrika mtoto wa kike ni mtu ambaye alikuwa amesahaulika sana.
Na hakuwa ana, kuna vitu ambavyo alikuwa anaonekana hastahili. Kwa hiyo na mimi ni vitu ambavyo labda naweza nikasema kwenye mahusiano ya mtu ambaye nilikuwa navyo ni vitu ambavyo pia nimekutana navyo. Na katika break yangu nikaona kwamba ipo haja ya mimi pia kusimama kwa ajili ya jamii yangu kwa nafasi yangu ambayo niko nayo. Yeah.
Watu wengi wanadhani kwamba wakiona labda mtu maarufu msanii ameingia katika masuala ya kijamii, basi huenda kuna nafasi ya uongozi anaitaka katika serikali, labda ubunge au vitu gani. Kwako wewe hilo halipo, labda Malaika tasikia Malaika anagombea ubunge sijui wapi huko.
Dai, si kama ni hivyo viongozi tutakuwa wengi sana, yani karibia wasanii wote. Mimi nafikiri kwangu haiko hivyo. Kwangu kikubwa sana, mimi napenda sana muziki. Na before hata sijaanza kufanya muziki kujulikana kwenye hii nani yetu, tayari nilikuwa nafanya muziki kwenye majukwaa mbalimbali kama Bagamoyo, chuo cha sanaa. Na nimefanya kazi na Kalola Kinasha kama mtu ambaye anafanya back vocal. Kwa hiyo muziki upo ndani yangu na kufanya muziki kwangu si kwamba nategemea nipate uongozi au sijui cheo fulani, hapana. Kwangu mimi mradi nimetoa kazi nzuri, hiyo ndio kitu ambacho kwangu mimi naangalia zaidi. Although sasa hivi muziki ni biashara. Yes, kwa hiyo pia mwanzoni nilivyokuwa nafanya nilikuwa nafanya kama vile nafurahia kutoa kazi nzuri na nafurahia watu wananipenda. Lakini sasa hivi baada ya kupata pia na watu tunaangalia sasa kuirudisha kwenye biashara. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Bongo ndo kabisa kabisa, yani hatuondoki tena.
Bongo ni nyumbani. Yeah, kwa hiyo nitakuwepo na nitatoka, nitakuwepo. Nyumbani ni hapa. Yes.
Sasa hivi ukaribu wako na Pamdi sasa hivi uko vipi? Mnawasiliana?
Pamdi ni msanii tu kama wasanii wengine, na mimi namchukulia kama rafiki yangu kwenye sanaa, kama rafiki yangu kwenye kazi. Yeah, hatuna mawasiliano na ni muda mrefu, lakini nafikiri kwa sababu yuko busy na mimi niko busy.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tutegemee nini sasa 2020? Ndio kwanza mwezi wa pili huu hapa, Malaika huyo hapa, kazi mpya lini au kitu gani ambacho Malaika anakuja nacho kwenye muziki sasa, kwa sababu imekuwa ni kimya muda mrefu?
Yeah. Kazi nzuri. Na wengi walikuwa wameshanizoea naandika mimi mwenyewe, lakini sasa hivi nimejaribu ku approach watu wengine waandishi wazuri pia. Na mwanzoni pia nilikuwa nafanya kazi labda kwenye timu ndogo sana. Kwa hiyo sasa hivi nimejaribu pia kuangalia na watu wengine tofauti, mawazo ya watu tofauti. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwenye mawazo ya watu ambao nafanya nao kazi na wana experience kubwa kwenye hizi game, ninaamini kwamba tutafanya kitu kizuri na watu watafurahia.
Okay. Swali la mwisho. Kuna interview fulani niliangalia ya Meja Kunta, alisema kwamba yeye ukitaka kumshirikisha kwenye audio tu ni milioni 20, alafu atokee kwenye video ni milioni 30. Malaika yeye price yake iko vipi mtu akitaka kumshirikisha?
Muziki milioni 20. Oh my God. Okay, kwangu mimi kama nilivyosema mwanzo napenda muziki. Yaani mimi ni chizi muziki. Kwa hiyo ukiniletea muziki wote ambao ni mzuri na naona kwamba utakusogeza na mimi utanisogeza sehemu moja au nyingine, of course niko tayari kufanya kwangu mimi. Lakini kama nilivyosema kwamba sasa hivi sio tu mawazo ya kwangu mimi peke yangu na watu wengine. Kwa hiyo pia tutaangalia na watu wengine wanasemaje.
Kwa hiyo haitazidi milioni 20.
Siwezi kuisema.
Brand ujue Malaika.
I know, lakini no, yani hata sisi tulisaidiwa, unajua eh? Yani mimi mwenyewe nilisaidiwa na Chege kufika nilipo. Yani bila Chege kunichukua kunishirikisha kwenye kazi yake, huenda hata Tanzania isingenijua. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao pia inabidi tuwaangalie kwamba wanaweza kwa watu wazuri wakati muda huo na sisi pia umri wetu umeshaenda kwenye muziki. Yeah.